Ubalozi wa Marekani umeihimiza Kenya ihakikishe imeandaa uchaguzi mkuu huru na wa haki. Balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman amesema Marekani na Kenya zinafurahia uhusiano wa kirafiki wa muda mrefu, akisema Kenya inaunga mkono shughuli ya kuimarisha demokrasia humu nchini na haki za wapiga kura wa nchi hii.
Balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman amewahimiza Wakenya waishi kwa amani na utangamano wakati huu wa uchaguzi. Balozi Whitman aliyekabidhiwa wadhifa huo wiki iliyopita alisema Marekani iko tayari kuisaidia Kenya kuhakikisha amani inadumishwa wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
The coincidence of my arrival with the upcoming national elections makes this an even more poignant time to get on the ground and witness Kenya's vibrant democracy in action. As President Biden said, democracy does not happen by accident. We have to defend it, fight for it, strengthen it, renew it. We stand shoulder to shoulder with the Kenyan people during this election season. Our programs at the embassy support democratic values and, crucially, are nonpartisan.
Whitman amesema ofisi yake itaisaidia Kenya kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha na kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Building on Administrator Power's recent visit and announcement of $255 million in immediate humanitarian and development assistance, I will continue to coordinate across agencies to save lives and work closely with the national and county governments on long-term solutions.
Whitman alisema hayo wakati wa ukumbusho wa watu 213 waliopoteza maisha yao wakati wa shambulizi la bomu dhidi ya ubalozi wa Marekani jijini Nairobi mwaka wa 1998. Waathiriwa 44 kati yao walikuwa raia wa Marekani.
I will get back to you with what my understanding is on how those victims are, if and when, are going to be compensated.
Irene Mchuma Udim, Darubini Wikendi.